Yaani kuumia nitaumia sana tu, kuumia nitaumia sana, kupigwa nitapigwa sana, kama ni kukunjwa nitakunjwa sana, lakini sitaaibika hata kidogo.
Amen.
Hilo ni jambo ambalo nimelitegemea siku nyingi. Hilo ni jambo ambalo nimelitegemea siku nyingi sana, hata siku moja. Tunaona kabisa kama ni mambo magumu mengi ambayo tunayapitia, mengi sana, ambayo mengine sijakusimulia hapa. Niliyokusimulia ni machache zaidi ya nilionayo, lakini unaona sijaaibika hata kidogo.
Amen.
Yaani wewe unakuwa mnyonge kwa lipi? Yaani kwa mfano, yani eti unakosa hela afu unakuwa mnyonge yani. Yaani mimi nashangaa sana. Unakosa hela tunakuwa mnyonge. Kuna wakati sina mzee tunaishiwa hela. Yaani tunaishiwa hela kabisa, zinakuwa zimeisha, zimeisha. Asante Mungu Betha, kuna wakati anatulisha. Yaani tunakuwa tumeishiwa, Betha anazika lile letu la kutusaidia.
Abarikiwe, abarikiwe. Amen.
Lakini unakuta yani hatuonyeshi ile kwamba ni kweli sisi tumefilisika jamani, tumeishiwa. Hapana. Watu wa Mungu, nguvu zetu zote sisi zimetoka hapa.
Amen.
Na kiburi chetu chote kimetoka hapa. Leo hii mimi nawaambia kwamba akija mtu atakwambia ngoja nikunyoshee risasi nikupige, namwambia wewe piga, kiburi chote kinatoka hapa. Yaani namna gani unaishi kwa Mungu? Leo hii baba anatuhimiza, anasema jamani, sura zetu zinatia huruma, zipo tu. Jamani, yaani zinaonekana hii sura haina hela. Hii sura imepata ajali. Hii sura imepata hivi. Hii sura ni mgonjwa. Hii sura kuna mahali wametoka nyumbani hawako vizuri. Yaani unakuta ni tusura twetu ndio tuko tunatoka na sura za nyumbani tunakuja nazo. Lakini wakati huo ilitakiwa tukifika hapa ibada yote izungumze habari hizi. Yaani ibada yote ituambie sisi ni akina nani. Na ikishanitambulisha mimi ni nani. Nilikuwa naongea na mtu mmoja, nilikuwa namwambia fanya kama mimi ninavyofanya. Sema mama siwezi, sasa unafanyaje mama? Nikasema fanya, ni wewe niangalizie, angalizia kwangu tu, alafu endelea kufanya hivyo hivyo.
Amen.
Na wewe ndio utakuwa unapanda ngazi taratibu. Usijulikane kwenye jamii tu pale ulipozaliwa ndio unapofahamika tu pale. Isiese inapofanyia biashara ndio unapofahamika tu pale. Ifike mahala kila kona unapopita wanakujua kwamba huyu ni mtu wa Mungu aliyebeba Mungu. Na ndio maana sijamkashifu sana, ila nimeona mtu anapotosha kuhusu elimu ya Mkristo kuoa mwanamke mmoja. Nasema Mkristo anatakiwa aoe wanawake angalau wengi wengi ili tuzaliane tuwe wengi, naye ni Mkristo alafu aliyezoeleka vizuri. Sasa niliposikiliza ka pointi yako hapo dakika ya 10 na kuanzia 11 pale mpaka dakika ya 14 hivi, ukisikiliza pale. Kwa niliposikiliza pale nikaona huyu mtu huyu hapana, kwa matatizo haya nisikae kimya hata kama mwanamke bwana. Yaani mwanamke sio sura, sio gauni, sio kina mama kijacho. Hapana. Mwanamke ni umebeba nini? Unafanya nini? Una akili gani? Una mtazamo gani? Na huku ukiwa na mtazamo dhaifu bado ni mdada uliyevaa suruali. Kwa hiyo bado tu tutakuwa tunafanana, ni wadada wote.
Ni kweli.
Kwa hiyo itakuwa ni aibu sana ukawa mdada uliyevaa suruali. Afadhali mdada aliyevaa mama kijacho moja kwa moja kuliko mdada uliyevaa suruali afu na ndevu kabisa.
Na buti, na buti.
Alafu unaitwa mama kijacho. Mimi siwezi kabisa. Kwa ni kupambana na kujaribu kufanya vyovyote vile ili elimu anayoizungumza mzee izaliwe ndani yetu. Amen.
Amen. Amen, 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 amen.
Amen, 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 amen. Amen. Tunakushukuru sana mama. Sana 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 sana.